Madaktari bingwa wale kuwawezesha kutoka Bugando wafike Sengerema, kutoka Bugando wawepo Kwimba, waende Misungwi, waende Magu. Haitakuwa na maana kuwa na hospitali kubwa ya rufaa alafu ambayo hatuwezi kuwatumia.
Fedha hizi zilipokelewa mnamo tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 23, na fedha hizi zilikuwa mahususi kwa ajili ya upanuzi wa miundombinu ya hospitali ya wilaya, na kupitia fedha hizi tumeweza kutekeleza mradi ufuatao. Moja, tupo kwenye jengo la kuhifadhia maiti. Ujenzi wa jengo hili la kuhifadhia maiti ulianza rasmi mnamo tarehe 13 mwezi wa 18 mwezi wa tatu na kukamilika mnamo tarehe 30 mwezi wa sita, na mradi huu umetekelezwa kwa njia ya force account kwa kutumia local fundi, lakini pia kwa kutumia wasimamizi waliopo katika kamati zilizoainishwa kwa mujibu wa mwongozo. Ramani zilizotumika kutekeleza mradi huu ni ramani zilizosanifiwa na wataalamu kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, na gharama halisi za mradi zilizotumika hadi kukamilika ni kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 149. Aidha, kiasi kilichosalia kimelenga kwenda kutekeleza mradi mwingine ambao ni ujenzi wa jengo la ghorofa 5 hospital complex ambayo kukamilika kwake itaweza kutoa huduma mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, huduma za dharura yani emergency, lakini pia huduma za mionzi za kibingwa specialized kama X-ray, ultrasound na CT scan, lakini tutaweza kutoa huduma za wagonjwa mahututi yani ICU, lakini tumetenga eneo kwa ajili ya kutoa huduma kwa kina mama yani maternity wing, lakini pia huduma za maabara, huduma za upasuaji, wodi ikiwemo wodi binafsi na kliniki mbalimbali za kibingwa.
Kwa kipindi cha awamu yake ya awamu ya sita, muda mfupi ametuletea fedha nyingi kwa ajili ya sekta ya afya. Fedha ambayo tumeletewa kwa ajili ya miundo mbalimbali ya vituo vya afya kuboresha hospitali yetu ya wilaya zinakadiriwa karibu kuwa zaidi ya bilioni karibu 6 katika eneo letu, ikiwemo na madawa na vifaa tiba na kadhalika na kadhalika. Na hapa tulipo katika hospitali yetu hii ya hapa Butimba tulishapokea milioni 500. Hapa pakuwa na eneo la wagonjwa wa nje, tumelijenga na tayari imeshakamilika na tumeanza kutoa huduma kabisa kabisa, na ni jengo jipya ambalo ni la kisasa na linavutia na wananchi wameweza kupata. Lakini hivi karibuni tukapokea hizo milioni zaidi ya 500 kwa ajili ya kuendelea kujenga miundombinu mingine. Kwa hiyo tukakubaliana, kwa sababu tulikuwa tuna changamoto ya kuhifadhi maiti katika eneo letu na wananchi wamekuwa wakipata adha kubwa, na hapa idadi ya watu ni wengi sana kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi, watu zaidi ya 591,000. Tukasema hapana, hebu tujenge kwanza mochwari hapa ili baadaye fedha zitakazobakia sasa tufikirie mradi mwingine kwa ajili ya kuboresha hospitali yetu. Kwa hiyo ninayo furaha kukujulisha, kwa sababu tulikuwa na kiu ya kuharakisha mradi, tuliamua kabisa kubomoa mapema. Kumbe maelekezo yalikuwa lazima tupate kwanza kibali, si ndio? Kwa hiyo tukavunja mara moja, jengo likakaa chini ili pesa zisipitilize muda. Kwa hiyo pesa iko kwenye akaunti tayari. Kilichotukwamisha tu hapa tunasubiria TAMISEMI, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakitujibu tu sisi kwa pesa tulizonazo zaidi ya milioni 300 tunaanza kujenga msingi, na tayari kwenye bajeti ya mwaka huu kuna milioni 800 tutaendeleza. Tuliamua tufanye, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kujenga jengo kwa mfumo wa ghorofa. Eneo hili limekwisha kama unavyoliona tayari, ndio basi hapa tumemaliza. Huo ndio ukuta tayari, huko ni kanisa na huko kwingine kote ni wananchi, na eneo ndio lenyewe unakoona kule National Milling, na kwenyewe ni mradi wako pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na hapo tulipokea bilioni 6 kwa ajili ya kupainua. Siku moja tutakupeleka hapo, ni bodi mchanganyiko, hapo kuna mashine ambazo zinasindika zinanunua mazao kwa wananchi. Yote hii ni eneo la ambalo halitumiki tena. Kwa hiyo kwa heshima na unyenyekevu tunachokuomba kwako utusaidie sasa kuwaomba ofisi ya Rais TAMISEMI wasaidie kuharakisha ili watupe kibali tuanze ujenzi mara moja, ili hizi fedha ambazo kwenye akaunti zikaondoka katika akaunti yetu, na ukizingatia tunaelekea kufika mwaka kesho, na baada ya hapo mwaka wa fedha unakaribia kuisha.
Mimi kazi yangu, endeleeni, nitafuatilia swala la kibali ili tuendelee na ujenzi wa ghorofa. Eneo tumeliona, lakini pia na fedha kuendelea kutoka, milioni 800 itakuja na zingine zitakuja kwa maana ya mpango huo wa bajeti, kwa sababu hata hapa hamkufanya kwa mwaka mmoja, mmefanya kwa awamu na nyie mmeeleza ni awamu kwa awamu. Mwisho ni shauri, RMO yupo hapa? Kwa sababu niko katika sekta ya afya, nilifanya haya nikiwa Mbeya, nilifanya haya nikiwa Dar es Salaam, lakini kwa Dar es Salaam sio sana, nikiwa Mbeya. Hapa Mwanza tuna wilaya 7, Kwimba huko, Magu huko, Sengerema huko, Misungwi. Hapa Mwanza tumebahatika kuwa na hospitali ya rufaa ya Bugando, hospitali ya mkoa Sekou Toure. Naelekeza ufanyike utaratibu wa kutumia uwepo wa hospitali ya rufaa ya Bugando na madaktari bingwa walioko pale, uwekwe utaratibu. Leo hapa mna mpango wa kuwa na nini ya huduma za kibingwa, hamjafikia huko, lakini inawezekana. Tamwambia rasi aongee na wakurugenzi, tuweke kwamba mtu ambaye yuko Sengerema awe na uhakika wa kumwona daktari bingwa kutoka Bugando akiwa Sengerema. Ni nani wanasema inayotembea madaktari bingwa wale, kuwawezesha kutoka Bugando wafike Sengerema, kutoka Bugando wawepo Kwimba, waende Misungwi, waende Magu. Haitakuwa na maana kuwa na hospitali kubwa ya rufaa alafu ambayo hatuwezi kuwatumia. Mimi najua madaktari wako zaidi katika kujitoa, lakini na sisi kuwawezesha. Kwa hiyo kwa mkoa wa Mwanza kuwa na utaratibu wa madaktari bingwa kuwezeshwa kufika kila wilaya. Zamani hapa kila mgonjwa wa saratani lazima aende Ocean Road. Huduma hiyo ipo Bugando. Kwa hiyo tuwasaidie wananchi wetu. Utaratibu huo, RMO umenielewa? Nilishafanya huko mikoa mingine. Hawa wanachukuliwa utaratibu, tunataka kwamba wananchi wetu kule wanakosa huduma gani, na inatangazwa kwamba madaktari bingwa kutoka Bugando na hospitali labda ya mkoa kwa magonjwa haya watakuwepo, ratiba inatolewa, watakuwepo Sengerema, watakwenda Buchosa, watakwenda Kwimba, watakwenda Magu, wataenda Misungwi. Na hata hii ya wilaya ambayo mnataka kutoa nao mpange siku kwamba na hapa wanakuwepo madaktari bingwa wanawezeshwa wanakuja hapa. Hii itaondoa msongamano wa wananchi wetu na kuwapunguzia gharama kwenda Bugando. Naomba hili lifanyiwe